Hujambo popote pale unapoangalia Zulia Jekundu hivi sasa. Ni wakati mwingine tunakutana ndani ya ZJ kutoka hapa mjini Washington DC. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Wiki hii mambo yapo namna hii. Taasisi iliyoanzishwa na Rihanna kusaidia watoto kwenda shule imetembelea nchini Malawi. Kidokezo cha filamu ya Black Panther kimeangaliwa na mamilioni ya watu wakati wa fainali za NBA. Oprah Winfrey na Ava DuVernay wawazungumzia Kathy Griffin, Bill Maher na Donald Trump. Usikose tukio hili. Usain Bolt ameweka tena historia akiwa ndani ya nchi yake. Kim na Kanye West wafanya matanuzi Bahamas hadi Japan. Bila kusahau ZJ itaangazia kina baba ndani ya Hollywood. Rihanna alitembelea Malawi akiongozana na taasisi yake ya Clara Lionel Foundation kwa kushirikiana na Global Citizen and the Global Partnership for Education GPE kuangalia namna elimu inavyotolewa huko nchini Malawi katika bara la Afrika. Kwa mujibu wa Huffington Post, Riri alipata fursa ya kufundisha watoto darasani, hali kadhalika kujionea namna madarasa yanavyojaa wanafunzi na vile vile mwalimu anakuwa na wanafunzi wangapi darasani. Basi Rihanna hilo lilimshutua kweli kweli na kusema kwamba yupo tayari kuwekeza na kusaidia katika mfumo wa elimu nchini Malawi. Kama wewe ni shabiki wa basketball na ulipitwa kwenye fainali za NBA 2017 kati ya Cleveland Cavaliers na Golden State Warriors, naomba nikupe pole, lakini pia hebu nikueleze kile kidokezo cha filamu ya Black Panther ambayo ilionyeshwa siku ya game na inatarajiwa kutoka Februari 16 mwakani. Kwa mujibu wa Hollywood Reporter, watazamaji wapo tayari kwenda barani Afrika katika ukanda wa ufalme wa Wakanda. Nisimalize uhondo wa filamu hii inayowashirikisha magwiji wa filamu, baadhi yao akiwa Lupita Nyong'o na wengine wengi kweli kweli. Lakini ninakuomba na kusihi ndani ya ZJ. Na sasa basi ZJ inakupeleka moja kwa moja hadi kwa mwandishi wetu Azuma, ambapo amezungumza na Martin Scorsese. Hebu jionee mwenyewe mazungumzo haya yalivyokuwa katika uzinduzi wa projekti maalum kuhusiana na filamu za Kiafrika.
Précédemment annoncé lors du dernier FESPACO par Martin Scorsese lui-même, le projet Héritage du film africain a officiellement vu le jour lors de la signature du partenariat entre l'UNESCO, la Film Foundation de Martin Scorsese et la Fédération panafricaine de cinéastes FEPACI. Une cérémonie au cours de laquelle chaque partenaire a pu réitérer son attachement au dit projet.
The idea of the World Cinema Foundation was to restore and make available, as best as possible, films made in areas that really don't have the infrastructure, the archival infrastructure, to take care of these films and take care of their cultural heritage. So I'm very, very pleased that the work has already begun on the African Film Heritage Project, and our first restored film, Soleil O, by Med Hondo, was already presented at the Cannes Film Festival this year a few weeks ago.
I think there is nothing better nowadays in order to unleash this potential of the Africa than culture and creativity. We hope after restoring them we can put them in the registry of the memory of the world, because this is the other leg of our common heritage.
That's right.
We will not just give justice to the African history and creativity, but we will encourage also nowadays young people to continue to embark on new journeys through partnerships and to continue to create.
We hope that this partnership will also be the place to explore avenues through which, and I think UNESCO will probably have to play an important role in that because of their historic role in really setting the framework and the discourse around world heritage as such, to really help us re-inject an ethical dimension, frankly, in the business of film preservation.
50 films au total ont été identifiés par un comité consultatif mis sur pied par la FEPACI. Cette dernière devra mener une enquête exhaustive pour localiser les meilleurs éléments cinématographiques existants pour chaque titre dans les cinémathèques africaines et les archives cinématographiques à travers le monde.
Many African films that were made in the previous century don't have the opportunity to be screened by filmmakers all over the world. It is with such initiatives that these films become part of the international vernacular.
On peut retracer l'implication des Africains dans le cinéma depuis au moins 1897. Nous espérons donc pouvoir avoir accès cette partie occultée de notre histoire.
Those films were made by Africans, about Africans, for Africans, for the world. And it's time to take that as another facet of the culture, the creative thinking, the creative action of the entire continent.
À la suite de la cérémonie de signature, Martin Scorsese a accordé une interview exclusive à VOA Afrique, interview au cours de laquelle il est revenu sur les raisons qui le poussent à faire connaître les films africains restaurés aux Américains.
To take the otherness out of it for filmmakers in America, for young people, yes, to make it unique of its culture and who they are, but to accept it as something that one can learn from. First of all, one can enjoy, and one can be affected by, not dismissed and say, I don't look at that films from that continent, I don't look at. No, I think it's something that could be very fruitful for young people who are beginning to make their own films or are making their own films. Certain films may not speak to certain sections of the population. I mean, I never forget my film Mean Streets in 1973. My friends and I said, it did very well at the New York Film Festival. So let's release it across the country. And the studio said, no, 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 this needs to be in one place. Let an audience, get to know it a little more. And a number of people with me, and they convinced me and convinced the studio to release it wide. And we did, and it died. They didn't like it in Texas. Texas is different. You know what I mean? I mean, there are certain things you have to prepare an audience for. You have to know certain places, and then you bring in other people. Don't make it foreign. Make it something that's we can all learn from and be a part of. So there it isn't just throwing it out there. You got to figure out what to do.
L'avenir du patrimoine cinématographique africain est donc prometteur sous le regard de la légende hollywoodienne de 74 ans qui s'est alliée avec le géant de la vidéo à la demande Netflix pour produire son tout prochain film, The Irishman, un film gangster dont le budget s'élève à 125 millions de dollars.
Mtangazaji wa kipindi cha Extra cha TV Mario Lopez alipata fursa ya kukaa na Oprah Winfrey na Ava DuVernay kuzungumzia msimu mpya wa show ya Queen Sugar iliyobuniwa, kuongozwa na hali kadhalika kutengenezwa na Eva kwenye channel ya OWN. Wakati mazungumzo yakiendelea, Oprah na Eva walizungumzia matamshi na vitendo vyenye utata vinavyozungumziwa mitandaoni kwa Bill Maher na Kathy Griffin kumfanyia mahojiano Rais Donald Trump na hali kadhalika kuokoa maisha ya Jamie Foxx. Basi Oprah alijibu, ninafikiri kuna daraja kubwa hapo na ninaliacha kama lilivyo. Kwa upande wake, Eva alisema inaonekana wakati umefika kwa watu kuelezea vile waonavyo juu ya kila mmoja. Mazungumzo yao ilikuwa marefu mno, na Mario kisha alimuuliza Oprah iwapo ana mpango wa kumfanyia mahojiano Rais Donald Trump, lakini Oprah kama mjuavyo, basi alijibu kwa kujielezea hapa na pale, kuingiza masuala ya siasa. Haya, muda naona anaangalia unakimbia kweli kweli. Nisimalize uhondo wote, basi wacha kwa leo tuishie hapa katika ripoti hii, tuendelee na ripoti nyingine ndani ya ZJ. Mshindi wa medali ya dhahabu mara 8 kwenye mashindano ya mbio za mita 100 na 200 kwenye Olympic, Usain Bolt hivi juzi kati aliweka tena historia, lakini wakati huu akiwa anakimbia mara ya mwisho ndani ya ardhi ya nchi yake huko Jamaica katika mbio za mita 100 alizokamilisha akiwa na hisia kali kwa kutumia muda mfupi hasa. Basi ESPN ilikuwepo pale ikaonyesha mandhari yaliyokuwa yakiendelea katika ukumbi ambapo fataki zilionekana zikirushwa, na mwishowe basi Usain mwenyewe alionekana akikamilisha mbio hizo, akapiga magoti, akainama. Anasema hakuamini na anasema kwamba haya yote yanawezekana kutokana na msaada aliopata kutoka kwa wazazi wake, hali kadhalika mashabiki wake wanaompenda duniani kote. Good job Usain. Jina Kimye si geni kwako, ni Kim Kardashian na mumewe Kanye West ndio ninaowazungumzia hapa ndani ya ZJ pamoja na watoto wao. Walikwenda mapumzikoni Bahamas na kisha Tokyo, Japan kusherekea miaka 40 ya kuzaliwa kwa Kanye West. Familia hiyo maarufu duniani ilituma picha kwenye mtandao kujuza mashabiki wao kile kinachoendelea wakiwa mapumzikoni. Mtandao wa ET unaripoti huko Japan, familia ilionekana ikinunua nguo Kiddyland. Hali kadhalika ilionekana ikienda kula kwenye hoteli ya Kill Bill na mambo mengine mengi yanayohusiana na furaha ndani ya vacation. Tukiwa tunaelekea kwenye Father's Day, napenda nichukue fursa hii kuwapa hongera kina baba wote duniani. Hali kadhalika tuangalie orodha ya juu ya ZJ kwenye Father's Day ndani ya Hollywood. Dwayne Johnson, Cristiano Ronaldo, Ben Affleck, Tom Brady, 50 Cent, John Legend, Idris Elba, David Beckham, Jimmy Fallon, Will Smith, Jay-Z, Channing Tatum, Kanye West, Barack Obama.
I just want to talk. And I want honest answers. Do you have any idea what's going on out there? I'm going to try and help you and your family.
I want to thank you again for letting us stay here.
Just going to run through a few things. When we go out during the day, we like to stick to groups just for safety. The red door, it's the only way in and out of the house. It stays closed and locked all the time. I have the keys. It's the only set. Most important thing,
What's he see? It's okay. Just go inside.
we never go out at night.
The door was already open when you got there.
Yeah.
Then who opened it?
I think they're sick. Why's your mask on? Nobody's sick here.
Can't trust anyone but family. You don't get it.
How old are you, Travis?
If they're sick, then I am too. If you're lying to me, I will kill you.
ZJ hivi sasa inaungana na wewe mtazamaji popote pale unapoangalia kipindi hiki wakati huu kuwapongeza macelebrity wote duniani wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa kuanzia Juni 11 hadi Juni 18. Ariana Lina, mwanamitindo wa Kibrazil na pia mchezaji filamu, anajulikana sana kama Victoria's Secret Angel tangu mwaka 1999, kama msemaji wa wanamitindo kwa vipodozi vya Maybelline tangu mwaka 2003. Pia matangazo yake ya biashara kwenye Super Bowl, hali kadhalika Kia Motors. Kendrick Lamar, huyu ni mwimbaji wa muziki wa kufokafoka na pia mtunzi wa nyimbo. Alizaliwa katika jimbo la California hapa Marekani na pia alianza masuala ya muziki akiwa kijana mdogo mno. Venus Williams ni mchezaji tennis anayesifika duniani, akiwa anashindana pia na ndugu yake Serena Williams katika ulingo wa tennis. Pierre-Emerick Aubameyang ni mchezaji soka wa Kiafrika anayejulikana kwenye anga zote za kitaifa na kimataifa. Anachezea timu ya Bundesliga ya Ujerumani na pia timu ya taifa ya Gabon. Muda hauniruhusu tena kuwa nawe ndani ya ZJ. Nawatakia kina baba wote duniani Happy Father's Day. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka VOA Swahili mjini Washington DC. Na kwa wewe ambaye unaniangalia popote pale ulipo, nikutakie hali kadhalika weekend njema.